Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Brother, mambo vipi?
Fair fair.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera sana, kazi zako zinaonekana everywhere.
Nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho kimekufanya ku maintain status yako kama tunavyoona kila siku watu hawakuchoki, content zako ni mpya kwelikweli kila day?
Ni kutulia na Mungu kwa sababu Mungu ndo chanzo cha kila kitu. Yeah.
Okay. Licha ya wewe kuonesha kwamba unapenda sana kutulia na Mungu, sometimes wanakuingizaga kwenye skendo ambazo kwa jamii zinakuwa sio nzuri. Huwa unapokeaje sometimes unaposikia watu kupitia mitandao wanakushuku wewe na vitu fulani ambavyo sio vizuri?
Ni kawaida, sio mimi wa kwanza kushukiwa. Unaona, na sio kwanza mimi wa kwanza kupitia changamoto kama hizo. Watu wengi wanapitia, kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mi sio mtu wa kwanza. Yeah. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kiasi hicho. Yeah.
Uhisi kama sometimes mnavyoendaga live, labda mfano TikTok, mnavyoendaga live na baadhi ya watu ambao wanatilia mashaka, huwa linasababisha labda hata status zenu kuharibika?
Hamna, huwezi ukaacha kazi kwa sababu umepata changamoto. Ni unarekebisha makosa. Watu wakiongea kitu, kuna mawili, wameongea ukweli au wameongea kuona wanavyoona unakoelekea, au wamedanganya. Kwa hiyo wakiongea hivyo, pale unapoona kuna shida unarekebisha, basi ni kujirekebisha tu, hamna namna.
Okay.
Yeah.
Hongera sana by the way, umekuja kumsupport Aunty Lulu. Sijui ni nani yako.
Ulifikiri nitasema ni hawa langu Aunty Lulu? Hamna, ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo lazima nitakuja kusapoti kwa sababu ni wajibu. Hata asingekuwa msanii mkubwa, as long as namfahamu lazima ningekuja hapa. She's a good girl. Yeah, so lazima ningekuwepo hapa.
Okay. Moja ya vitu ambavyo mimi nakufuatiliaga sana, unafanya content lakini content zako sio content tu, ni content ambazo unatumia brain kubwa kufikiria na kufanya kitu ambacho kwa jamii kitaleta mafunzo fulani.
Yeah.
Unahisi katika picha ambazo zimetumika kwenye swala nzima la kumuishi msanii mwenzako birthday ziko good kwa upande wako?
Kila kitu kina wakati wake, kina sehemu yake. Yeye kwa sehemu hii picha zinazohitajika ni hizi. Angekuwa ni mlokole, ingetakiwa apige picha hapa. Tuko klabu, ukipiga gospel lazima watu washtuke. Ukienda kanisani, kwa kila kitu kina sehemu yake. Ukienda Romani lazima ufanye hivi, ukienda Uislamu lazima uiname, ukienda kwa walokole lazima uchangamke. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake, kina sehemu yake.
Okay.
Kwa hapa hizi ndo zinatakiwa hizi.
Okay. To speak kidogo about Bongo Flava, wanasemaga kila msanii na msanii wake. Wewe unafahamika sana kwenye masuala ya creativity za content kwa upande wa TikTok na wapi, lakini pia uko kwenye Bongo Flava unahusika sana kwa sababu tulishawahi kuona ukifanya kazi na mwanadada nani tena, dada yetu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana pakati, mlifanya naye video ikaenda viral kweli kweli, ikafanya vizuri ikafika namba 1 kwenye trending. Just naomba uniambie 2024 tokea imeanza, ngoma gani kwa upande wako ambayo huwezi kulala bila kusikiliza?
Oh. Kwangu mimi Secret Agenda ndo ngoma ambayo siwezi kulala bila kuisikiliza. Ni ngoma nzuri, mashairi mazuri. Liza amepiga ngoma nzuri kabisa. I love the beat, I love the bass, tone zote ziko vizuri. Kwa Secret Agenda ni ngoma nzuri kwangu.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2023 ulivyoisha bwana, kwenye upande wa Bongo Flava wasanii wetu kama walikuwa wanavutana hivi. Jux anasema ngoma yangu ndo ngoma kali kuliko zote 2023 ambayo ni Enjoy. Harmonize naye anasema ngoma yangu mimi Single Again haina kabisa mtu ambaye anaweza kusema kwamba anagoma zaidi ya hilo. Kwa upande wako ngoma hizi mbili unahisi ipi ilikuwa the best kwa 2023?
Kwa mwaka jana tumefunga na It's a Weekend ya Dayo, tumefungua na Dayo tena ya mwaka wa kuforce. Hicho ndo kitu ninachokijua. Hizo nyingine mimi sizifahamu. Yeah.
Ulivyosema hapo mwaka wa Force umenikumbusha kitu bwana.
Yeah.
Baada ya Dayo kutoa mwaka wa Force, ngoma ilienda viral kwa ilikuwa inafanya poa. Lakini baadaye ikaja kuonekana kama Rayvanny ametaka remix kwa haraka hivi. Ilizua gumzo sana mitandaoni. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa unaipenda sana ile ngoma, inawezekana kuona remix imetoka kiharaka haraka pia ilikupeni kinamna moja?
Nani alifanya remix?
Rayvanny alifanya remix na Dayo.
Luluvani?
Rayvanny.
Ah, simfahamu.
Mfahamu Rayvanny?
Simfahamu Kwa kweli.
Kweli?
Simfahamu Lulvani, sijui Lelivani.
Rayvanny.
Fahamu.
Okay. Usiku kuna zawadi gani ambayo umeileta special kwa Auntie Lulu?
Moyo wa shukrani.
Moyo wa shukrani.
Yeah.
Moyo wa shukrani maana yake nini? Labda watu watajiuliza Okay.
Upendo.
Mbona sijawahi kukuona?
Mtu akikupa zawadi ya upendo unajua ina consist kila kitu. Mtu akikupenda atakupa hela, mtu akikupenda atakuvumilia kwenye hali yako yote. Mtu akikupenda hawezi kukutenga kutokana na lifestyle yako. Mtu akikupa zawadi ya upendo nafikiri ni zawadi kubwa zaidi kuliko hata pesa. Mtu anaweza akakupa pesa na akakudharau. Mtu anaweza akakupa pesa na bado akawa hakupendi. Watu wanapewa pesa na wanapelekwa gesti wanauawa, lakini mtu akikupa zawadi ya upendo, hiyo nafikiri ni zawadi bora zaidi, kwa sababu akikupenda ukiwa na shida atakusaidia, ukiwa na kitu fulani cha kuhitaji support yako atakufanya. Kwa hiyo upendo ndo kitu cha msingi zaidi.
Wadogo wako wengi wanahisi labda mnavyofanya content zenu za TikTok na vipi mnajifurahisha tu. Hivi kuna maokoto ambayo mnaingiza kule?
Kila kazi ina malipo yake, sio malipo sio hela tu, hata watu kutazama wakafurahi nayo ni mafanikio. Kwa hiyo sema vijana wengi wameconsist tu kuona mafanikio ni pesa, lakini sio pesa tu, hata watu wakifurahi nayo ni moja ya mafanikio. Yeah.
Cheka tu, kuna vijana wengi sana ambao wanachekesha poa sana. Na naamini wewe ni mtu ambaye unapenda pia kucheka. Hakuna binadamu asiyependa kucheka. Just niambie kijana mmoja ambaye kwa sasa content zake zinakufurahisha sana ni nani?
Mi siku zote Rose Muhando pekee ndo ananifurahisha content zake, dancing style, yeah. Yaani ni contents zinazofurahisha zaidi. Yeah.
Nini kinakufurahisha sana kwa Harmonize?
Kwa Harmonize ndo nani?
Harmonize Konde Boy.
Ah, Rajabu.
And
Ah, sijajua ni vitu vingi. Kwanza tu kuwa yeye, unene wake, mwili, yeah.
okay.
Yeah.
Nini kinakufurahisha sana kwenye penzi la Manara na ZAIYLISSA?
Ah, mi kiukweli sio mfuatiliaji wa mambo ya nani ya mtandaoni. Mi ni watu wale wa nani wa kimya wastaarabu. Kwa hiyo sijawafuatilia sana. Napenda content yao ilivyo kama ya tamthilia, wanatoa episode hii, wanaleta hii. Yaani penzi lao limechangamka, ni kama tamthilia. Kwa hiyo hatujui wataendeleaje.
Okay.
Havina muda.
Okay, ushawahi kuwa na ushikaji na Dulla Makabila?
Yeah, ni mtu tunawasiliana.
Tunawasiliana mpaka leo.
Yeah, tunawasiliana, kwa nini tugombane?
Ni kweli kuolewa kwa Zai kumemuumiza kinamna moja ama nyingine?
Sasa hilo ni swala la moyo wake, kumemuumiza au kumemfurahisha, yeye ndo moyo wake unaweza ukazungumza, lakini si yupo hapo yeye anaonekana. We ukiuangalia uso wake unaweza ukanoti ni mtu mwenye furaha au ni mtu mwenye huzuni.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Tanzania.
Wajitahidi kunywa sana maji kwa sababu kuna joto.
Asante sana.
Haya, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.